Katika operesheni hii kabambe tunaendelea nayo ya kudhibiti biashara haramu ya utumiaji wa madawa ya kulevya katika jiji letu, tumefanikiwa kuwakamata kwa hizi wiki mbili jumla ya watuhumiwa wanane. Lakini kati ya hawa watuhumiwa wanane, watuhumiwa watatu ni watuhumiwa sugu ambao baada ya kusikia kati ya jana na juzi tunakwenda kwenye sherehe, wakidhani kwamba askari polisi nao wanakwenda kwenye sherehe, wakajaribu kuingiza haya madawa kwa kutafuta kipato ili washerehekee, ili wale bata. Sasa hivi ninavyoongea wanakula bata kwenye rock up za polisi, na wiki ijayo naamini wataendelea kula bata magereza. Watuhumiwa hawa ambao ni sugu wametambulika kwa majina yafuatayo. Wa kwanza ni Idi Juma, huyu ana umri wa miaka 22, kabila lake ni Mnyiramba, ni mkulima na mkazi wa Sokoni 1. Wa pili ni Pili Omari, ana umri wa miaka 18, kabila lake ni Mnyaturu na ni mkazi wa Ngusero, pamoja na mtuhumiwa watatu ambaye tumemtambua kwa majina ya Upendo Marco. Hawa wote tumewakamata wakiwa na dawa za kulevya zidhaniwazo kuwa ni heroin kete 600. Hii hapa ukiona hii hapa kimoja hiki hapa ni kete 60, ambapo kete moja inatosha kumlewesha mtu. Lakini pia tumewakamata na madawa haya ambayo yalikuwa bado hawajaweka kwenye vifungushio vyao maalum ili kupiga pesa. Haya ni madawa aina ya heroin ambayo bado hayajawekwa katika vifungushio vyao maalum. Lakini pia tumekamata wakiwa na hivi vifungushio maalum ambavyo vilikuwa bado hawajapakia madawa hayo. Viko vingi. Pamoja na kete 600 ambazo tumezikamata, pia tumewakamata wakiwa na kilo 120 za mirungi pamoja na bangi kilo 70 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Bangi hizi walikuwa tayari kama mnavyoziona hapo. Kuna aina ya package yake. Kwa mahesabu ya haraka haraka, kwa utafiti tuliofanya, kwa wingi wa bangi hizi zingeweza kutumiwa na watu zaidi ya 2000 au 3000. Na athari yake kama nilivyoeleza, inaharibu ubongo, inadumaza akili na inafanya uwezo wa kufanya kazi kwa vijana wetu au wazee wetu kuwa mdogo. Tumesema tumedhamiria kwa dhati kupambana na madawa ya kulevya usiku na mchana. Na wale wanaodhani kwamba sasa kwa sababu tunaenda kwenye sherehe ya Pasaka na askari wanaenda kusherekea, askari hana sikukuu. Narudia, askari hana sikukuu. Na kama atakuwa na sikukuu ni baada ya sikukuu za kawaida kwisha. Kwa hiyo wasijaribu na wasidhani, na kama wanadhani kama huu ni muda wa kupiga pesa, watajipiga wenyewe. Na wale wanaotumia hizi madawa ya kulevya ili kupata starehe, starehe yao itaishia kwenye vituo vya polisi, itaishia mahakamani, itaishia gerezani. Lakini niwaombe, sasa hivi tumeweka mpango mkakati katika mkoa wa Arusha. Wale wote watakaotoa taarifa zitakazotuwezesha kuvunja vunja kabisa, kusagasaga kabisa mtandao wa madawa ya kulevya watapata zawadi nono. Lakini pia tumeongea na madaktari wetu na vituo kadhaa, na wale ambao watakubali kuacha kutumia madawa haya Kwamba sasa wanajisalimisha kwa jeshi la polisi, watahudumiwa kwa hali ya juu bila kupelekwa mahakamani, ili mradi waache kabisa. Tunawaasa wananchi wote watokapo katika majumba yao waache uangalizi, na tunawaasa wazazi kutokwenda katika kumbi za starehe pamoja na watoto wao. Mambo ya disco toto tunayapiga vita na hayana afya. Na wenye kumbi tuwaombe, hili naongea kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, ukumbi wowote tutakaokuta umezidisha watu, tutamchukulia hatua kali mwenye ukumbi na wafanyakazi na wale mabaunsa wote watakuwa wamefanya kosa, na vijana wetu wa intelijensia watapita ukumbi kwa ukumbi, majengo kwa majengo, kuhakikisha kwamba idadi inayoingia pale inalingana na uwezo wa majengo yetu. Aidha, niwaombe madereva kutotumia vinywaji vikali wakati wanaendesha magari yao. Hii ni hatari, na wachache ambao wamejaribu jana tumewapima tukakuta kiwango kimezidi, wameanza kusherekea sherehe zao za Pasaka wakiwa kwenye lockup za polisi. Na hapa hakuna dhamana. Hatuwezi tukakukamata tukakupa dhamana ukarudia makosa yale yale. Hii haipo. Watasubiri mpaka Jumanne mahakamani. Lakini pia na waenda kwa miguu. Wakati mwingine madereva wanakuwa makini, lakini watumiaji wa miguu wanakuwa sio makini. Wakati wa sikukuu tunaomba umakini uzidishwe. Unataka kuvuka barabara, angalia kulia, angalia kushoto, vuka. Kama una mtoto wako unataka kutoka naye out, sio kwenda kwenye madisco, hakikisha unaambatana naye. Tusiache watoto wakawa wanazagaa bure. Mwisho, Arusha ni shwari, utulivu ni mkubwa, amani ni kubwa kama nyewe mnavyowaona. Tuwaalike wale wa mikoa jirani na kutoka nchi za nje waje washerehekee hapa, na niwatakie sikukuu njema ya Pasaka, msherehekee kwa amani na utulivu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.